Ametupeleka mbali, lakini kwa neema yako tena tunakuwa bazima tena jioni ya leo. Ndio maana Baba ninasema tena asante, ninasema tena asante Bwana. Baba, naenda kutia bote benye bako manjia mikononi mwako Bwana, ubalinde mfalme, bafike tena salama Baba, na wenye basha kuwa mahali hapa Jehova, tunahitaji tena uwepo wako, utawale mahali hapa Bwana, onekania msimamizi, onekania nyimbo zitakaoimbiwa jioni ya leo, onekania mhubiri, onekania kila umoja Bwana. Tunahitaji manifestation ya Roho Mtakatifu, acha itawale mahali hapa, hata wewe uonekane, bali situpotee Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tukisimamia nguvu za giza, tunasimamia mamlaka yote ya shetani, mipango ya ibilisi Baba, mapla zote za wachawi mahali hapa Bwana hazina nafasi, hazina nafasi katika jina la Yesu Kristo. Nafukuza kila hewa yote mbaya, mawazo yote mabaya naifukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila mawazo yote Baba ya uharibifu mahali hapa Bwana, Baba naikatala katika jina la Yesu Kristo Bwana. Baba, hacha utuonekanie mfalme, hacha utuongoze, hata tena usimame nasi Bwana, kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu tukiomba haya, amen.
Amen. Kwa hiyo hali ya maombi tutaenda kujisogeza mbele za Mungu. Tuangalie vile tulivyotembea na Mungu, mahali pote tulikosea, mahali pote tulienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Acha tushuke mbele ya Mungu tukiomba huruma. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wangu wa mbingu na dunia, Jehova, ninakuja tena mbele zako, ninajinyenyekeza tena mbele ya kiti chako cha enzi Bwana, nikiomba huruma. Najua sifai wala sistahili kusimama mbele zako. Najua mimi ni mnyonge Bwana, mchafu, mwenye dhambi, sifai hata kulitaja jina lako Bwana, naomba unisamehe. Ninashuka na kujinyenyekeza Baba, ninaomba huruma Yesu, nisamehe. Samehe kila neno ambalo limetoka ndani ya kinywa changu lisilokupendeza. Samehe kila wazo nililoliwaza lisilokupendeza Bwana. Nimeongelea maisha ya watu Baba, nimeteta wengine Kristo, nimewaza visivyokupendeza Bwana, naomba unisamehe. Ninaomba huruma Baba, ninaomba huruma Mfalme, kwa yote nimetenda Kristo, kwa yote nimetenda kinyume na mapenzi yako. Unisamee Bwana, samee mawazo yangu, samee masemi yangu, samee matendo yangu Kristo, unisamee na kunihurumia Bwana. Kila mahali nilipotembea pasipo kupendeza Baba, kila kitu ambacho macho yangu imetizama kisichokupendeza, kila kitu ambacho masikio yangu ilisikia kisichokupendeza Bwana, ninaomba huruma, unisamee Kristo, nisamee kamanda wa vita, samehe dhambi ninazozijua na nisizozijua, samehe dhambi zangu na makosa Baba, unihurumie Kristo, unihurumie kamanda wa vita. Nimekosa Bwana, nimekosa Mfalme. Hasira yako isingeliwaka juu yangu Bwana, hasira yako isingeliwaka juu yangu Bwana, bali huruma yako na rehema yako vionekane ndani ya maisha yangu. Unirehemu Kristo, unirehemu Mfalme, unirehemu kamanda wa vita. Ninaomba rehema zako Baba, ninaomba rehema zako Mfalme. Usingeangalia ukubwa wa makosa yangu Yesu, usingeangalia ukubwa wa dhambi zangu kamanda wa vita, bali huruma yako na rehema yako vionekane ndani ya maisha yangu Yesu. Ninaomba huruma, ninaomba huruma kwa yote kiongozi. Ninaomba unisamee, unisamee Baba. Samehe kila umoja wetu aliyokuwa mahali hapa. Samehe wa baba, samehe wa mama, samehe wa kaka, samehe watoto Mfalme. Tumetenda mengi yasiyokupendeza Baba. Tumetenda mengi kinyume na mapenzi yako Yesu. Ninaomba huruma, ninaomba huruma kamanda wa vita. Ninaomba huruma Kristo. Unisamee Bwana, unisamee kamanda wa vita, unisamee Kristo. Ninaomba huruma Bwana, ninaomba huruma Mfalme. Unisamee Baba, unisamee Kristo, unisamee kamanda wa vita. Usiponisamee we Mungu, hakuna mwingine atakayenisamee Mfalme. Ndio maana nimeshuka, ndio maana nimejinyenyekeza tena muda una saizi, ndio maana nimejinyenyekeza tena mbele ya kiti chako cha enzi Bwana, nikiomba huruma Kristo. Unisamee Baba, unisamee Mfalme, unisamee kamanda wa vita, unisamee simba la kabila la Yuda. Ninaomba huruma Kristo, ninaomba huruma kwa yote Bwana.
Ninaomba huruma Baba, unisamehe, unisamehe Bwana, unisamehe Baba, unisamehe Kristo. Ninaomba unisamehe, unisamehe Baba. Rehemu tena maisha yangu, unirehemu Baba. Ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako Bwana, ninaomba rehema zako Kamanda. Kumbuka kazi ya msalaba Baba, kumbuka kazi ya msalaba Kristo, kumbuka kazi ya msalaba, unisamehe. Ninaomba huruma Bwana, ninaomba huruma Kristo, unisamehe na kunihurumia Mfalme, unisamehe kamanda wa vita. Ninaomba huruma kwa yote Baba, ninaomba huruma kwa yote nimetenda Baba, kwa yote nimetenda sio kupendeza. Amen. Kwa hiyo hiyo hali ya maombi, tutaenda kualika damu ya Yesu,
At this moment, we are going to welcome the blood of Jesus,
damu ya thamani, damu ya bei iliyomwagika msalabani.
the blood of Christ that was shed on the cross for us.
Tunaenda kualika damu ya Yesu tuoshe na kututakasa.
We are going to ask for his blood to wash us and clean us.
Karibu kwa maombi.
Welcome in prayer.
Baba, ninaalika damu yako, damu yako ya bei, damu yako ya thamani, damu yako iliyomwangika Golgotha Bwana. Ninaalika tena damu yako Kristo inioshe na kunitakasa, inioshe na kunitakasa Baba. Takasa mawazo yangu Kristo, takasa masemi yangu Bwana, takasa akili yangu, takasa mawazo yangu, takasa kila kitu changu chote Baba. Ninaomba kutakasika na wewe Bwana, ninaomba kutakasika na wewe Mfalme, ninaomba kutakasika na wewe Bwana wa majeshi. Unitakase Kristo, unitakase Kamanda, unitakase mwamba uliopasuka. Usinipungukie Bwana, usiniache Bwana. Utakapogusa wengine na mimi usinipite Kristo. Unitakase Mfalme, unitakase Baba yangu. Ninaomba kutakasika na wewe Baba, ninaomba kutakasika na damu yako Kristo. Unioshe Bwana, unioshe Mfalme, unioshe kamanda wa vita. Ninaalika damu yako Baba, ninaalika damu yako Kristo. Unioshe Bwana, unioshe Kristo, unitakase mimi wote mzima Bwana, unitakase Baba, unitakase kamanda wa vita, unitakase mwamba uliopasuka, nitakase Mfalme. Ninahitaji kutakasika na wewe Bwana, ninahitaji unioshe Yesu, unioshe Baba, unioshe kamanda, unioshe na damu yako ya bei, unioshe na damu yako ya thamani, unioshe mwamba uliopasuka. Baba, ninakuita, ninakuhitaji Bwana, ninahitaji kutakasika na wewe Baba. Unitakase Yesu, unitakase Baba, unitakase Kristo, unitakase Baba. Ninaomba kutakasika na wewe Bwana, usinipite, usiniache. Natamani kuona matendo yangu yakipendezwa na wewe Bwana, natamani kuona ukipendezwa na mimi Kristo. Ninaomba unitakase, unitakase tena mchana wa leo, unitakase tena Bwana wa majeshi, unitakase tena kamanda wa vita, unitakase tena mfalme wa amani. Amen. Katika hiyo hali ya maombi
At this moment,
tutaenda kumshukuru Mungu.
we're going to thank God
Tuangalie makuu na maajabu aliyotutendea.
for the great deed that he has done for us.
Ametulinda na kutuchunga.
He protected us.
Amelinda familia zetu, amelinda watoto wetu.
He protected our families, our children.
Tazama, sisi tunatembeza vyuma vilivyotengenezwa na mikono ya wanadamu,
See that we are driving in a car that was created by human.
lakini tumetembeza wiki mzima na ulinzi wa Mungu ulikuwa juu yetu.
But we drive throughout the whole week by the protection of God.
Tumempa Mungu nini?
What do we give God?
Ni wengi walitembeza, waliingia tu barabara na wakafanya maaksida wakakufa.
Many drove and they got into highway and they got into car accidents.
Wengine wameanza wiki lakini hawakuimaliza, sasa hivi ni vilema.
Some people started the week but they did not end.
Wengine muda una size wako hospitali wakiongezewa pumzi.
Some people at this moment, they are at the hospital.
Lakini mimi na wewe Mungu ametupa tena neema ya kuwa mbele zake.
But you and I, God gave us the grace to be in His presence.
Mungu ametuwezesha tena kulitaja jina lake muda una size.
God has enabled us to call unto His name at this time.
Acha twende kumshukuru Mungu.
So let us go ahead and thank God.
Karibu kwa maombi.
Let us pray. Father, we thank you.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa kuita na kuitika, mfalme wa amani.
We thank you for your protection. We thank you for your presence. We thank you for your spirit. Thank you, Lord, for being with us throughout the whole week.
Wewe ni Mungu mzuri Bwana, hakuna Mungu mwingine wa zaidi yako Yesu.
It is only by your grace. It is only by your mercy.
Ninakushukuru kwa neema na kibali umenipa tena kuwa mbele zako.
It is not because of any righteous act that we have done. It is not because we deserve anything, oh Lord, but it is only by your grace.
Ninasema asante kwa uzima, asante kwa afya bora, asante kwa ulinzi na ukingo Baba.
Thank you for the breath of life. Thank you for the strength, Lord Jesus.
Umenilinda wiki mzima mpaka sasa nikiwa mzima Baba.
Thank you for the ability to be able to come to your presence.
Nimeanza wiki salama, nimemaliza salama Kristo.
Thank you for enabling us today, God, to stand in your presence.
Hata kama nimeumwa lakini sikukosa dawa Bwana.
Jesus, we Jesus, we lift up your name.
Ni Wengi wanaumwa lakini wanakosa dawa, ila mimi umenipa tena neema hii siku ya leo.
Jesus, we glorify you. Thank you, Lord, for your presence. Thank you for your spirit.
Ninakushukuru mwamba wangu, ninasema asante, ninaliinua jina lako na kulitukuza Bwana.
Thank you for your guidance. Thank you for your blood, for covering us through our families.
Asante kwa kutulinda sote ndani ya nyumba, asante kwa kulinda kila umoja wetu Bwana.
Jesus, we worship you. Jesus, we honor you. Jesus, we lift up your name. We thank you, Jesus, for your goodness.
Ninakushukuru kwa yote, ninasema asante, ninaliinua jina lako na kulitukuza Bwana.
We thank you, Jesus, for the blessings and favor. We thank you, Jesus, for being with us together with our families.
Asante kwa kulinda mtoto wangu, asante kwa kulinda mama yangu Bwana, asante kwa kulinda ndugu zangu Kristo, asante kwa kulinda familia nzima Baba.
Thank you, Lord. I worship you, Father. I worship your Lord. I worship your holy name. I lift up your holy name. Thank you because you are faithful. Thank you because you are God.
Ninakushukuru, ninasema asante.
Thank you because you are God.
Wema wako unatosha, wema wako unatosha maisha yangu.
I honor your holy name, Jesus. I lift up your holy name.
Fadhili zako ni za ajabu Bwana, unazidi kunishangaza usiku kama vile mchana.
You are God all by yourself, and there is none like you. There is none to compare unto you.
Ninasema asante Kristo, ninasema asante kiongozi, ninasema asante Bwana.
Jesus, I worship you. Jesus, I honor you. Thank you, Lord. Thank you, faithful Father.
Sina cha kukulipa Baba, sina cha kukulipa kwa makuu na maajabu naendelea kunitendea, bali ninaomba upokee shukrani zangu za dhati zinazotoka ndani ya moyo wangu Yesu.
Thank you, faithful friend. Thank you, faithful mentor. Bwana, tunakuabudu. Bwana, tunakutukuza. Tunalibariki jina lako. Tunaliinua jina lako Bwana. Asante Baba kwa wema.
Ninakushukuru, ninasema asante.
Asante kwa wema wako.
Hakuna mwingine wa zaidi yako.
Katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu wa mbingu na dunia, Mungu muweza wa yote, unatosha, unaenea ndani ya maisha yangu Yesu. Hatuna mwingine wa zaidi yako. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Baba. Tumekuona na tumekusikia Bwana, tumeona mkono wako kamanda wa vita. Asante kwa kuwa pamoja nasi, asante maana hukutupungukia, asante maana hukutuacha Kristo. Ninakushukuru Mfalme, ninasema asante Kristo, asante kwa kutufanya tukujue, asante maana hukukubali tupotee Bwana, asante maana ilikupendeza tena siku ya leo tukutanane mahali hapa Bwana. Ni nani wa kulinganishwa na wewe? Ni nani wa kufananishwa na wewe? Wewe unaweza yote Kristo, wewe unaweza yote Baba. Mchana wa leo tuko rekonesa tena mbele zako Bwana. Mchana wa leo tuko rekonesa tena mfalme wa amani. Uhimidiwe Kristo, uhimidiwe mfalme wa amani. Utukufu na heshima vyote ni vyako. Amen. Katika hiyo hali ya maombi tutakwenda kuvunja kila nguvu zote za giza,
At this moment, we're going to rebuke all the works of the enemy,
kila nguvu zote zisizokuwa za mapenzi ya Mungu,
all the works of the enemy,
kila distraction yote, kila nguvu za mapepo na walozi,
all the distractions, every demonic spirits, every demonic and witchcraft spirit.
nguvu za kichawi, tunakwenda kuzivunja kwa uwezo wa jina la Yesu.
We are going to rebuke it in the name of Jesus.
Karibu kwa maombi.
Let us pray in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu, Mfalme, umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa mamlaka uliyotupatia Kristo, tunakwenda kuvunja, tunakwenda kuteketeza kila nguvu zote zisizokuwa za kwako, kila nguvu zote zisizokuwa za mapenzi yako Bwana. Tunavunja na kuteketeza, tunaharibisha kila mipango yote ya ibilisi, kila mipango yote ya wafumu, kila mipango yote ya wachawi na walozi. Tunavunja na kuteketeza kwa uwezo wa jina la Yesu.
Father, we thank you.
Kila distraction yote ndani ya ibada Baba, tunakataa na kuvunja kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunakemea nguvu za mapepo, tunakemea pepo ya usingizi Bwana, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kitu kisichokiri jina lako Bwana tunakifukuza, tunateketeza kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Mipango yote ya wanadamu, mipango yote ya wanadamu Bwana, tunakataa na kufukuza kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo Nazareti.
Amen. Kwa hiyo hali ya maombi
At this time of prayer,
tutaenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu,
we're going to invite the power of the Holy Spirit,
maana Biblia inasema
because the Bible says,
bila yeye hatuwezi jambo lolote.
without him we cannot do anything.
Tunaweza yote na yeye atutiaye nguvu.
We can do everything through Christ who gives us strength.
Sasa kwa hiyo hali ya maombi
Now at this time of prayer,
tutaenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu zitawale mahali hapa.
we are going to welcome the power of the Holy Spirit to reign among us.
Nguvu za Mungu zitawale mahali hapa.
The power of God to be among us.
Maana tushafukuza kila Nguvu zote zisizokuwa za Mungu.
Because we have rebuked all the works of the enemy.
Acha tuende kualika nguvu za Mungu.
Let us welcome the Holy Spirit.
Karibu kwa maombi.
Welcome in prayer.
Baba, katika jina la Yesu tunakualika tena mahali hapa Bwana.
Father, we welcome your Spirit. We welcome your presence, O Lord.
Tunakualika mahali hapa Kristo.
Your word said that where two or more are gathered, there you shall be with them, O Lord.
Acha nguvu zako zitawale mahali hapa.
Father, we welcome you among us.
Acha uwepo wako Bwana uzunguke kila kona ya nyumba hii Bwana.
We welcome you to take over.
Tunakualika Roho Mtakatifu, tunakualika Roho wa Mungu, tunakualika Bwana, utawale mahali hapa, ututawale Kristo, tawala mawazo yetu, tawala kila kitu chetu Bwana, ututawale Baba. Tumekupa nafasi ya kwanza, tumekupa nafasi ya kwanza Bwana, acha ututawale, utawale Baba, utawale Kristo, ututawale Baba, ututawale mfalme wa amani. Tawala Baba, tawala Kristo, tawala Bwana. Hatuwezi kitu bila wewe Bwana, hatuwezi kitu bila wewe Roho Mtakatifu. Tunakuita, tunakualika, karibu, karibu Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa Baba, karibu, karibu Roho Mtakatifu. Tumekupa nafasi ya kwanza, tumekualika Roho Mtakatifu, chukua nafasi ya kwanza, chukua nafasi ya kwanza Bwana. Tunakualika, tunakualika mahali hapa, tunakualika Roho Mtakatifu, hata utawale kila kitu, hata utawale Bwana, kamata kontrole ya kila kitu Roho Mtakatifu. Tunakuamini, tunakupenda Roho Mtakatifu. Karibu, tunakukaribisha, karibu, tunakuhitaji. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Mungu wetu ni mzuri sana.
Our God is so good.
Amen.
Amen.
Tunaenda kualika kwaya.
We're going to welcome a choir.
Karibu kwaya.
Welcome choirs.
Bwana Yesu asifiwe. Afeti, nimependa sana nyimbo waimbaji wameimba. Aseme tuwe na upendo. Na Bwana wa kanisa ni upendo. Yesu Kristo ni upendo. Biblia inasema aseme mwenyewe ana upendo hata uona ufalme wa Mungu. Amen. Asante sana waimbaji. Mungu awabariki sana. Mungu awafikishe mbali. Mnaweza kushuka. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ni wakati mwingine mzuri wa kukaribisha wageni.
It's another good time to welcome the visitors.
Kama kuna mtu mahali hapa ndio siku yake ya kwanza kukusanyika na sisi,
If this is your first time gathering with us,
tungekuomba usimame wala upepe mkono.
we would ask you to stand up and just wave your hand.
Amen.
Amen.
Naona siku ya leo hatuna mgeni,
I see that today we don't have any visitor.
lakini mgeni wa kwanza tunaye ni Bwana wetu Yesu Kristo.
But the first visitor that we have is Jesus Christ. Amen.
Amen. Vile vile tunaenda kualika
We're also going to welcome
ambao mwenye iko na ushuhuda.
anyone who has a testimony.
Kama kuna kitu Bwana amekutendea wiki hii,
If there's anything that the Lord did for you this week,
kama kuna kitendo chenye Mungu amekutendea,
if there's anything that the Lord did for you,
tunakukaribisha, karibu.
we welcome you, welcome.
Mwenye anataka kumshukuru Mungu,
Whoever wants to testify or thank God,
tunakukaribisha katika jina la Yesu.
we welcome you in the name of Jesus.
Amen.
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 I stand here. I want to thank God.
Jambo nataka kushukuru weko Mungu,
Something that I want to thank God about, that He's good and faithful.
Nilikuwa naikaa hapa hizi siku ngapi,
I was sitting here for a couple of days.
nikasikia habari natoka Bujumbura,
I had a news from Bujumbura.
wakaniambia msengezana wako iko mahututi.
They told me that one of your close person is sick.
Nikasema Mungu,
Nephew is sick. I said, God,
kama uko Mungu naombaga,
if you're a God that I seek and pray unto,
unionee huruma.
may you have mercy and compassion on me.
Ndio msengezana wake baba yake ndio ananifuata mimi mgongo.
My nephew, my younger brother is the one who followed me.
Na leo baba yake alishaka kufa.
So my nephew's father is already dead.
Mimi sasa kumbe nabakia ndio baba yake.
Now I'm like a father to
Jambo la kushangaza, iko na ugonjwa moyo unavimba.
the amazing thing. They were sick.
Na ile moyo kuvimba kwake kila mara kuvimba
Their heart is swollen. Their heart to be swollen makes their whole body to get swollen.
Lakini jambo la kushukuru Mungu,
But something to thank God for.
leo asubuhi kitu cha saa 11
This morning, around 5 a.m.,
nakuja kusikia iko nanisalimia.
I came hearing them greeting me.
Ananiambia, shangazi,
He said, Auntie, God is faithful and good.
Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Kwa hizi saa zenye niko naongea na wewe,
As I'm speaking to you at this hour,
sikuwa najua kama nitakuwa tena hapa duniani.
I did not know that I'll be on earth today.
Lakini kwa wema wa Mungu, Mungu ametenda makuu na maajabu.
But according to the grace of God, the Lord has done great deeds. Amen.
Akaniambia hivi mie saa hizi tangia asubuhi naikaa kwenye salon.
He told me that I right now, since morning I'm sitting on the living room.
Hata kama sijapona vizuri, lakini natumaini Mungu ni mwema.
Even though I'm not completely healed, but I believe that God is good.
Haleluya.
Amen.
Siku zote tutakuwa tunamshukuru.
We'll always thank Him. Amen.
Kwani yeye ndio anatulinda.
Because He's the one protecting us.
Yenye anatenda ni makuu.
What He's doing is great.
Mungu apewe sifa na apewe shukrani.
May the Lord be glorified.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu wetu ni mwema.
God is good.
Anazidi kututendea makuu na maajabu kila siku.
He continues to do great things unto us.
Anazidi kutuonekania.
Continue to reveal himself to us.
Wema wake unatutosha.
His goodness is complete for us.
So ni wakati mzuri wa kwenda kumsifu Mungu na kumwabudu.
Now is a good time to worship and praise our Lord.
Ningeomba kila mtu aweze kusimama
I'll ask everyone to stand up
ili kumshukuru Mungu wetu.
so that we can thank our God.
Amen.
Amen.
So karibu waimbaji.
Welcome, singers.
Bwana Yesu asifiwe. Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe. Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe. Oh, shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe. Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe. Oh, shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe. Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe. Oh, shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Oh, shangwe, shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe.
Shangwe, shangwe,
Oh, shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe.
shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe.
Oh, shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe.
Asifiwe. Wakati wa kumwabudu Mungu. Amen. Sema neno moja tu. Sema neno moja tu. Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha. Sema neno moja tu. Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha. Sema neno moja tu.
Sema neno moja tu. Sema neno moja tu. Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha. Sema neno moja tu.
Sema neno moja tu. Sema neno moja tu. Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha. Sema neno moja tu. Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha. Sema neno moja tu.
Sema neno moja tu.
Sema neno.
Sema neno moja tu. Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha. Sema neno moja tu.
Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha. Sema neno moja tu. Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha. Sema neno moja tu. Sema neno.
Sema neno moja tu.
Sema neno.
Sema neno moja tu. Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha. Sema neno moja tu.
Sema neno.
Sema neno moja tu.
Sema neno.
Sema neno moja tu. Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha. Sema neno moja tu.
Sema neno.
Sema neno moja tu.
Neno moja.
Sema neno moja
Moja tu. Neno lako lina nguvu nyingi tena, msaada tosha, sema neno moja tu. Sema neno moja tu.
Baba, sema neno moja tu kwa ajili yetu Bwana, kwa ajili ya maisha yetu. Sema tu neno moja Mfalme, tunakuja mbele zako Baba, tunakuabudu Mungu, tunakuinua jina lako Yesu.
Sema neno moja tu.
Unastahili Mfalme, unastahili Elohim, unastahili El Shaddai, unastahili Baba. Baba tunakuinua Baba, tunakuinua Baba, juu unastahili Baba, tukulinganishe na nani Bwana?
Huyu Mungu wa maajabu, huyu Mungu wa maajabu, huyu Mungu wa maajabu.
Haujawahi kulinganishwa na utalinganishwa na mwanadamu yeyote Baba, chini na mbinguni pia.
Ajabu, ajabu, ajabu,
Baba tunasema asante Baba, tunainua, tunakusifu Baba, tunakuabudu Mfalme.
Nikitazama milima
ajabu,
Baba unastahili El Shaddai, unastahili Baba, ninasema
jinsi inavyozunguka, huyu
ajabu,
asante Baba, nasema asante Baba, Baba nasema
Mungu wa maajabu,
ajabu, ajabu,
asante. Jehova nakushukuru Baba, nakuinua Baba, nakutukuza Baba, wewe ambao ulipasua bahari ya
huyu Mungu wa maajabu,
ajabu,
Shamu Baba, wewe ambao ulitembea juu ya maji ni wewe Baba,
huyu Mungu wa maajabu, huyu
ajabu,
wewe ambao uliponya wagonjwa, uliponya viwete na vilema Baba,
Mungu wa maajabu.
ajabu, ajabu, ajabu,
ulitembea wafu Baba walifufuka Baba, katika jina lako tu Baba wafu walifufuka.
Nikitazama samaki
Yesu
ajabu,
jinsi wanavyopendeza,
tunasema asante Mfalme, tunasema asante Baba.
ajabu,
Baba tunakushukuru Baba, tunakuinua jina lako Yesu,
huyu Mungu wa maajabu,
ajabu, ajabu, ajabu,
tunaliabudu jina lako Yesu. Yesu tunasema asante Baba.
huyu Mungu wa maajabu,
Baba unastahili Bwana,
ajabu,
huyu Mungu wa maajabu,
unastahili Mtakatifu, unastahili El Shaddai,
ajabu,
huyu Mungu wa maajabu,
unastahili Baba. Baba, ni nani kama vile wewe?
ajabu, ajabu,
Hajawahi kuwa na atakuwaka Baba. Ndio maana tunasema tena asante Baba.
huyu Mungu wa maajabu,
Baba tunasema
ajabu,
huyu Mungu wa maajabu,
asante Mungu, tunasema asante Jehova,
ajabu,
huyu Mungu wa maajabu.
tunasema asante Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana, katika jina la Yesu Kristo Jehova.
ajabu, ajabu, ajabu,
Baba unastahili, unastahili Bwana,
Nikitazama wanyama jinsi wanavyopendeza,
ajabu,
unastahili El Shaddai.
ajabu,
huyu Mungu wa maajabu,
Yesu wangu unastahili Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana, katika jina la Yesu
ajabu, ajabu,
huyu Mungu wa maajabu,
Kristo Bwana. Baba nasema asante Bwana,
ajabu,
huyu Mungu wa maajabu,
katika jina la Yesu Kristo
ajabu,
huyu Mungu wa maajabu,
tunasema asante, tunasema asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
ajabu, ajabu, ajabu,
huyu Mungu wa maajabu, huyu Mungu wa maajabu, huyu Mungu wa maajabu.
ajabu, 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 ajabu.
Amena. God is good all the time. Kabla hata hujakaa chini, before even you sit down, I will urge you to greet 2 to 3 people on the left side, greet 3, and on the right side, greet another 3 people.
Before the choir sit down, greet the people close to you on the left and the right.
Tusalimiane hako, tusalimiane, tuambie karibu, mwambie karibu, mwambie karibu, mwambie karibu.
Let us greet each other. Tell them welcome. Tell them welcome, welcome.
Kwaya mnaweza mkakae chini mpumzike.
Choir may be seated.
Ya sisteme yetu ya kompyuta ilienda chini kidogo, ndio maana unaona nilikuwa tumikisha hii microphone yenye kwa hapa.
Our system of computer went low a little. That's why we're using this microphone.
Tunabakaribisha mwe bote benye bako hapa leo.
We welcome everyone that is here today.
Mungu awabariki.
May the Lord bless you.
Kwa bale benye balikuwa wanasafiri na bamerudia tena, Mungu
For those who traveled and came back, may the Lord,
tunamrudishia Mungu sifa.
we give all the glory to the Lord.
Amena.
Amen.
Hata kabla hatujaanza, tutaenda kufanya maombi moja.
Before we start, we're going to pray.
Tutaombea election,
We'll pray for the electricity, And oh, for the election.
Tutaenda kuombea nani vote yenye itakuwa hapa mardi.
We're going to pray for the voting that will happen on Tuesday.
Ndio itakuwa mwisho wa election ile mardi.
And that'll be the end of the election or voting.
So tuombe Mungu alete amani
So let us pray God to bring peace.
ngambo ya ba Republicain,
Things are hard
on the side of Republic and on the side of Democratic.
on the side of Republic and on the side of Democrat, for the Lord to bring peace between them.
Mungu alete amani katikati yao. Na hivyo hivyo wakati tunapoombea hivyo, tusisahau kuombea Israeli nayo.
And as we pray for that, let us not forget to pray for Israel.
Tuombee Mungu alete amani Israeli.
Let's ask God to bring peace in Israel.
Mungu alete amani Lebanon.
God to bring peace in Lebanon.
Mungu alete amani Gaza.
God to bring peace in Gaza.
Mungu alete amani Ukraine.
God to bring peace in Ukraine.
Mungu alete amani Russia.
Also in Russia.
Mungu alete amani na Afrika nayo.
And also in Africa.
Tutaombea dunia mzima.
We're going to pray for the whole world.
Tutabasi tuombe sisi wote pamoja.
We ask all of us to pray together.
Karibu kwa maombi.
Welcome in prayer.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja tena mbele zako Bwana. Tunajua uko Mungu ambaye haushindwaki, Mungu wa amani, Mungu wa salama ni wewe. Baba, kwa muda kama vile huu na kwa saa kama vile hizi tunakuita sababu wewe ndo makimbilio yetu, msaada tosha ni wewe Bwana. Baba, tumeenda kuombea Umarekani Baba, itaanza ma election hapa le 5, election inafika, Baba inafika mwisho. Baba, tunaenda kuomba amani ya ile siku Baba, tunabatia ba Republic mikononi mwako, tunabatia ba Demokrati mikononi mwako Baba, ulete amani katikati yao na masikilizano. Wewe ndio unajua rais ambaye atakaye kuwa rais mzuri kwa ajili ya watoto yako Baba. Tunaomba ulete amani Bwana. Baba, chagua rais ambaye atakuwa kwa rais mzuri kwa ajili ya nchi nzima ya Marekani katika jina la Yesu Kristo. Baba, nikienda kuombea Israeli, naenda kuombea Lebanoni, naombea Baba Gaza, naombea Ukraine, naombea Russia, naombea nchi zote Bwana, naombea Afrika, naombea dunia nzima Bwana, ulete amani. Wewe ndio Bwana wa amani, wanadamu hawawezi kuleta amani isipokuwa wewe Bwana. Ndio maana Jehova tunakuita tena Baba, ulete amani katikati ya wanadamu, uleta amani na upendo Baba. Baba, tunahitaji amani, tunahitaji Baba amani, tunahitaji Baba amani, tunahitaji amani. Wanadamu wanaweza wakapangilie fujo, lakini wewe ukileta amani Baba, hakuna ambayo Baba anaweza kupangua mipango yako. Ukishapanga unapanga Baba, ukishasema unasema Baba, ukisema yes Bwana, nani atakayesema no? Na ukisema no, nani atakayesema yes? Hajawahi kuwa na hata kuwa Papa. Ndio maana Baba tunasema tena, tunaomba ulete amani ndani ya nchi Bwana. Watu wanaweza wakaseme sana Baba kwa ajili ya fujo, lakini wewe ukisema amani iko na amani itakuwa Bwana. Ndio maana Baba tunatangaza tena amani mu Marekani, tunatangaza amani mu state zote Bwana, tunatangaza amani mu Springfield, tunatangaza amani Missouri, tunatangaza amani Baba, tunatangaza amani sehemu zote Baba, tunatangaza amani Baba, tunatangaza amani katika jina la Yesu Kristo, tunatangaza amani mfalme na upendo katikati ya watu Baba. Leta upendo, leta tena Philadelphia Baba, Philadelphia Baba ni upendo wako Baba, ndugu kwa ndugu, tunahitaji tena upendo wako wa agape Baba, acha tena agape Baba itawale katikati yetu katika jina la Yesu Kristo Baba. Leta tena shalom Baba, Baba peace Baba, itawale sehemu zote, itawale Baba kila state Bwana, tunahitaji amani Baba, tunaombea state zote Baba, Baba katika jina la Yesu Kristo. Acha Mungu wa amani ushuke Baba na ufanye kazi Baba, shuka na utende kazi tena Baba. Jioni ya leo tunakuita Baba, hatuna msaada mwingine, hatuna sehemu nyingine ya kwenda Baba isipokuwa kwako. Kwako ndio kuna makimbilio yetu yote, kwako ndio kuna msaada tosha. Ndio maana tunasema tena asante, sifa na heshima zikurudilie kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, tukiomba haya. Amen. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunashukuru kwa waevangeliste wote wenye walikuwa wanafanya kazi hapa kwenye madhabahu
We want to thank all the evangelists that did the ministry on the altar.
hii miezi yote wenye walikuwa wanahubiri hapa,
All this month, the people who were preaching, the missionaries, the servants of God.
bamisionari, watumishi ya Bwana, tunashukuru kwa kazi mlikuwa mnafanya.
We're thankful for the work that you have done.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you abundantly.
Na tunashukuru tena kwa kwaya imetuimbia vizuri.
And we also want to say thank you for the choir. It sang well.
Mungu awabariki tena.
May the Lord bless you.
Mungu asibachililie.
May the Lord not forsake you.
Mungu awapeleke mbali sana.
May the Lord take you further.
Na tunashukuru tena sana kuona leo tulikuwa na moderator wa mpya.
And we also want to say thank you to see that today we had a new moderator.
Amen.
Amen.
Yes. Amen.
Amen.
Tunashukuru sana, Mungu akubariki.
We're thankful. May the Lord bless you.
Yeah. Biblia inasema ya kwamba aseme kama ninyi hamuniabudu, nitakamata majiwe itaniabudu.
The Bible says that if you don't worship me, I'll take a stone and it will worship me.
Yeah. Na Mungu anatumika na wale wako tayari.
And the Lord works with those who are ready.
Na ndio maana tunasema kila siku ya kwamba wewe mwenyewe uko na karama yoyote, karibu tuambie karama yako ili tuinue mali hapa.
And that's why we say every single day that you, whatever gift that you have, come and tell us your gift so that we can lift it here.
Ndio maana tunawaambia kwamba kanisa hii ni kunoana,
That's why we tell you that this church is to sharpen each other. We sharpen each other.
tunanoana. Hakuna mwenye ana dhambi duniani.
There's none that doesn't have a sin on earth.
Sie wote ni watenda dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu.
All of us, we are sinners. And we have fallen from his glory.
Na ndio maana tunawasihi njoo kwa Yesu, karibu kwa Yesu ili tufanye kazi pamoja.
And that's why we seek you guys to come to Jesus. Come to Jesus so that we can do work together.
Lakini
But
tukikuwa watu wenye tuna criticize watu wengine, hatutaendelea.
if we're people that criticize other people, we will not move forward. We will not move forward.
Lakini tukue watu wenye wana courage watu wengine ili kazi ya Mungu iende mbele.
But let us be people that encourage other people so that the work of God, it can move forward.
Amena.
Amen.
Yes.
Amen.
Tunafungua
We're going to open.
Biblia zetu.
We're going to read our Bible.
Kabla sijafungua Biblia, siku ile nimefundisha
Before I open the Bible, that day I taught people
watu ya kwamba kutafuta andiko ndani ya Biblia
that to search a scripture in the Bible is very easy.
iko very easy. Nikasema ya kwamba ukitafuta verse wala ukitafuta chapter, uende hapa mwanzo ya Biblia.
I said that if you search for a verse or if you search for a chapter, go at the beginning of the Bible.
Mwanzo ya Biblia utakuta kuko majina inaandikwa hapa.
At the beginning of the Bible, you find names written there.
Mwanzo ya Biblia kuna majina yanaandikwa
At the beginning of the Bible, there are names that are written.
hapo, ndio kuko machapitre zote.
That's where all the chapters are.
Machapitre zote ziko hapa hivi.
All the chapters are there.
Bali vale lineti. Navala lineti juu ya kufundishana sisi kwa sisi.
I put on my glasses so we can teach each other.
Unaona hapa pako
You see over here there are numbers,
manimero za Biblia zote.
all the verses of the Bible.
Ukitafuta chapitre yote iko hapa mwanzo mwanzo, itakuongoza ili utafute yenye mhubiri anasema.
If you search for all the chapters, it's over there in the beginning. It will guide you so that you can search what the preacher is preaching about.
Na ndio maana nitaanza na mimi hapa, nitaanza hapa ili ujue jinsi ya kutafuta kwa haraka sana.
And that's why I will start also here. I'll start here so that you can know how to find faster.
Na leo jioni ya leo tutaongea habari inasema ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamwabudu Bwana.
And today, this evening, we'll speak about the news or topic that says, I and my house will serve the Lord. Amen.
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 Yeah. Topic yetu ya leo ni kusema mimi na nyumba yangu nitaabudu Bwana, wala nitamtumikia Bwana.
Our theme of today is that I and my house will serve the Lord, or I will serve the Lord.
Amena.
Amen.
Na hiyo chapitre inaandikwa mu Joshua.
And that chapter is written in the book of Joshua.
Inaandikwa mu Joshua.
In the book of Joshua, if you see there, my book, it says Joshua
Ukiangalia hapa kitabu changu mimi kinasema Joshua iko karibu ya Kumbukumbu la Torati.
is close to the book of Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati.
The book of Deuteronomy.
Kufika ku Joshua utatambuka Mwanzo,
Before you get to Joshua, you go after Genesis, you pass Genesis, and then you go to the Leviticus, you go in Numbers, and then you go to Deuteronomy.
utapita Mwanzo, unatambuka mambo ya Walawi, unatambuka Hesabu, unaenda Kumbukumbu la Torati. Kutoka Kumbukumbu la Torati unafika Joshua.
After Deuteronomy, then there's Joshua.
Amen.
Amen.
Ya, na tukasema ya kwamba
And we
That day, that Sunday, we said that there are Bibles that is being sold of Swahili and English with French.
Ile Dimanche, ile Sunday, tulisema ya kwamba kuna mabibilia ambazo ziko zinauzishiwa za Kiswahili na Kiingereza na Kifaransa. Kama unahitaji Biblia ya Kiswahili kama vile hii iko tayari, ni dolari 35.
If you need a Bible of Swahili, like this one that I have, it's ready. It's just $25. Oh, $35.
30 ni 35.
It's just $35.
Ziko tayari.
It's ready.
Kama uko hapa unahitaji Biblia, nitakusihi unione, wala uone missionary Jerry
If you're here and you want a Bible, I'll ask you to come see me, or you can meet with Missionary Jerry. He will guide you how to find that Bible.
atakuelekeza jinsi utapata Biblia. Bale wenye balishapata Joshua, nione wanapandisha mikono hapo.
Those who have already found Joshua, raise up your hand if you found Joshua.
Nione wanapandisha mikono. Amen. Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Mwalimu mmoja alituambia hivi siku ile ya kwamba hapa tuko kwenye masomo.
One teacher told us that day that here we're in a school.
Tuko kwenye masomo.
We're in a school.
Lazima tufundishane.
We must teach each other.
Na kufundishana ni kitu kizuri sana.
And teaching each other is something good.
Ni kitu kizuri sana.
It is something good.
Tutafungua Joshua, kitabu cha mwisho cha Joshua.
We read the book of Joshua, the last chapter of Joshua.
Kitabu cha mwisho cha Joshua kinasema nini?
The last chapter of Joshua. What does it say?
Ni mchapitre yake ya 24, Joshua 24, Joshua 20, 20, 24 verse 15.
Joshua 24, verse 50.
15. 1, 15.
Verse 15. Amen.
Joshua 24
Joshua chapter 24,
verse 15.
mstari wa 15.
Pale ndio kuko chapitre yetu.
That's where our chapter will be at.
Kisha tutaanzia alafu kisha nita explain juu ya kitabu cha Joshua na mpaka tutafika ile sehemu ambayo inasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
And then I will explain it later about the book of Joshua. And we'll arrive to a place that says, I and my house will serve the Lord.
Amen.
Amen.
Tuna wenye bako tayari, mubaimbaji wenye bako tayari,
Whoever's ready, among the singers, whoever's ready, Joshua 24, verse 15.
Yoshua 24:15. Waimbaji wenye wako tayari, tuna simu waimbaji wenye wako tayari.
Any singer that's ready, whoever's ready can read it for us among the singers.
Yoshua 24:15 inasema nini?
Joshua chapter 24, verse 15. What does it say?
Muwaimbaji.
Among the singers.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Hiyo ndio somo yetu ya leo, kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
That's our teaching of today. That I and my house will serve the Lord.
Leo ninapenda ya kwamba sie wote tuhubiri, tuambie jirani, unisaidie tu, uambie jirani yako ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Today I want all of us to preach, to tell a neighbor, help me, tell your neighbor that I and my house will serve the Lord.
Nisaidie hiyo neno.
Tell your neighbor.
Yaani mimi
Tell your neighbor that I and my house will serve the Lord.
na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Ni kitu cha mzuri sana, mimi na nyumba yangu kumtumikia Bwana.
It is something really good, right? I and my house to serve the Lord.
Napenda kuambia kwamba kwa jua nini Joshua alisema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
I want to tell you that. Why did Joshua say that I and my house will serve the Lord?
Kabla hatujafika pale, nilipenda kwanza niwaambie maana ya jina ya Joshua.
Before we get there, I wanted first to tell you the meaning of the name Joshua.
Amena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Napenda kwanza niwaambie maana ya jina Joshua.
I want to tell you the meaning of the name Joshua.
Joshua kama jinsi walivyotuambia ile wiki jana, walituambia Joshua ilikuwa ndio kwenye jina ya Yesu kwenye ilitokea.
Joshua, just like how they told us last week, they told us that Joshua, it was where the name of Jesus came from.
Joshua.
Joshua.
Ukisoma Hesabu 13:16, huyu Joshua alikuwa anaitwa nani kwanza?
If you read the book of Numbers, chapter 13, verse 16, this Joshua, he was called who first?
Amen.
Amen.
Ukisoma Hesabu 13:16 utajua Joshua alikuwa anaitwa nani kwanza.
If you read Numbers, chapters 13 and 16, you will know who Joshua was called first.
Na sasa jua nini aliitwa Joshua na nani mwenye amempaka kuwa Joshua.
And why was he called Joshua later on? And whom gave him the name Joshua?
Utaona pale banasema alikuwa nani na nani akampatia Joshua, utajua pale.
You will see there, it said that he was who? And whom gave him the name Joshua? You will know it's there.
Yes. Joshua mwele Hesabu alikuwa
Joshua in Numbers, he was called Joshua or Joshua.
Joshua. Amen.
Amen.
Maana jina la Joshua maana kilikuwa inamaanisha hivi ya kwamba ni mkombozi.
Meaning the name of Joshua, it meant that he was a savior.
Alikuwa mkombozi.
He was a savior.
Amena.
Amen.
Ya, ndio jina ya Joshua, maana yake mkombozi.
That's the meaning of the name of Joshua. A redeemer or savior.
Ndio jina ya Yesu Kristo ya kwamba mkombozi.
That's the name of Jesus Christ. That he's a savior.
Kusudi kuu ya kitabu hiki ilikuwa ni kumbukumbu ya uaminifu wa Mungu kuyatimiza maagano ya
The greatest need of that book, the purpose was a remembrance of faithfulness of God to fulfill the covenant, the promise of his promise unto Israel.
ahadi zake kwa Waisraeli. Yaani ilikuwa kusudi la hili kuandikwa.
Meaning it was the purpose of that to be written.
Hii kitabu kiliandikwa kwa ajili ya maagano ya Mungu kwa ajili ya watoto ya Israeli kufika wapi?
This book was written on a purpose of a promise or a covenant of God for the children of Israel until where?
Kufika Kanaani.
To reach to Canaan.
Ndio ilikuwa kiini kuu sana ya kuandikwa kitabu cha Joshua.
That was the greatest purpose of that book to be written.
Amen.
Amen.
Kilianza wakati walipiga kambi mubonde ya Moabu.
It started a time when they hid the village in the hall of Moab.
Moabu. Pale ndio kwenye walianzia kutafakari jinsi wataandika hii kitabu cha Joshua.
That's when they started thinking of how they're going to write the book of Joshua.
Lakini hii kitabu kina mambo 7 muhimu sana.
But this book, it has 7 things that are important.
Nilipenda sana ni explain hii.
I wanted to explain this.
Kina mambo 7 muhimu sana.
It has seven important things.
Na nitayataja mahali hapa.
And I will announce it here.
Ya kwanza ilikuwa ni historia ya Israeli kama taifa katika nchi ya Palestina.
The first thing, it was a history of Israel like a nation among the nation of Philistine.
Amen.
Amen.
Na hiyo tunaelewana.
Are we understanding each other?
Narudilia tena.
I'm repeating again.
Napenda tufunze hii juu
I want us to learn this so that we can
tufike pasi kwenye kwa nini Yoshua aliambia watoto wa Israeli, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
reach a place where we see where Joshua told that Israel that I and my house will serve the Lord.
Napenda tuanze kwenye hii kitu, kwa nini ilifika hii.
I want us to see the reason of why he said that.
Ndio maana napenda upatie vile vipengele vyote.
That's why I'm giving you all these sections.
Kipengele cha pili, ninapoenda mbio mbio naomba uniambie niende polepole.
The second section.
Njoo niko nafundisha. Na nikienda mbio mbio unaniambia go slowly. Amen.
Amen.
Yeah. Amen.
Amen.
Kipengele cha pili ilikuwa ni kuhusu maisha ya Yoshua kama chaguo la Mungu.
The second section, it was about the life of Joshua as a chosen one of God.
Nasema kiini cha pili ilikuwa ni nini?
I said the second thing was what?
Ilikuwa ni kuhusu maisha ya Yoshua kama chaguo la Mungu.
It was about the life of Joshua as the chosen one for the Lord.
Mungu anachagulaga yeye mwenyewe anataka.
The Lord chooses whoever he wants.
Mungu anachagulaga jinsi anapenda yeye peke.
The Lord chooses in a way that he desires.
Hana kansela, hana conseiller, anafanyaka vile vinampendeza.
He does not have a counsel. He does not have any advisor. He does what pleases him.
Vyenye anataka ndio vyenye anafanyaka.
Whatever he wants, that's what he does.
Aliacha badogo yake ya Musa, lakini akachagua Joshua.
He left the young siblings of Moses, but he chose
Na Musa akamchagua, Hakuuliza mtu, lakini aliona ndani ya Yoshua, aliona roho ya Yoshua, akaona fikira ya Yoshua, akaona miaka ya Yoshua, akasema huyu anastahili.
of Moses. He chose him. He did not ask anybody, but he saw within Joshua, he saw the heart of Joshua. He saw the thought of Joshua. He saw the age of Joshua. He said, him, he's worth it. Amen.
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 Kipengele cha tatu.
The third section,
Kipengele cha tatu. Kwa nini kitabu kiliandikwa?
why was this book written?
Ilikuwa ni miujiza mingi ya Mungu.
It was a miracle, a lot of miracle of God.
Ilikuwa ni miujiza mingi ya Mungu ambayo ilifanyika.
It was a lot of miracle of God that was done.
Kwanza, kutekwa kwa Yeriko.
First, but that Jericho to be broken.
Kutekwa kwa Yeriko ndio maana ile nayo ikaandikwa pale.
The Jericho to be broken. That was also written there. And secondly, to increase
Pili, kuongezwa mchana katika vita ya Gibeon. Mchana iliongeza, siku iliongezewa wakati Joshua alikuwa anapigana, siku zikaongezewa.
a day when Joshua was fighting, and that day was increased.
Alisimamisha jua ili apigane mchana, ili asipigane usiku.
He stopped the sun so that he can fight during the daytime, so that he doesn't fight in the night.
Mambo ya usiku ila haimpatiake Mungu utukufu.
The things of the night, he does not give God glory.
Mambo ya mchana ndio inampatiaka Mungu utukufu.
The things of the daylight is what gives God glory.
Ndio maana kila kitu chote ambacho kinatendeka usiku ni giza, na kinatendeka mchana ni nuru, na Yesu ndiyo nuru yetu.
That's why everything that is done in the night is darkness. But whatever is done during daytime is light. And Jesus is a light. Amen.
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 Kipengele cha nne
The fourth section is spoken about the sacred battle.
kinaelezea sana vita takatifu. The vita takatifu.
The sacred battle.
Vita takatifu.
A sacred battle.
Kwa nini walisema vita takatifu?
Why am I saying a sacred battle?
Kwa nini Mungu alisema ni vita takatifu?
Why did God call it a sacred battle?
Vita takatifu.
A sacred battle, every kind of battle that God sends you in, that God stands in, God is together with you.
Kila vita yote yenye Mungu anakutuma ndani, yenye Mungu anasimama ndani, Mungu iko pamoja na wewe. Ujue vile vita automatically Mungu anapita ni vita takatifu.
Know that that battle, automatically, the Lord is fighting a sacred battle because he's within it, because he's holy, and he lives in holiness.
Juu iko ndani, juu yeye ni mtakatifu, anaishi katika utakatifu na akisimama pamoja na wewe kupigana vita, vile vita vinageuka vinaitwa vita takatifu.
And if he stands with you to fight the battle, that battle turns, is called a sacred battle. Amen.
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 Kipengele cha tano kinasema nini?
The fifth section, it says that
Kinatia mkazo kuu.
it
Unatia mkazo kuu tatu juu
enforces three things
ya uhusiano, juu
about a relationship
uhusiano na Mungu yeye.
with God.
Inatia sana juu ya uhusiano na Mungu.
It enforces a relationship with God.
Amen.
Amen.
Kipengele cha sita tutaenda mbio, tunapenda ni explain kwa nini Joshua alisema ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
The sixth section, we're going to go faster because I want to explain why Joshua, he said that I and my house will serve the Lord.
Kwa nini hakuambia watu watoka Israeli yote aseme sisi sote tutamtumikia Bwana?
Why didn't he tell all the children of Israel that all of us, we will worship God?
Kwa nini amejitoa miongoni mwa watoto wa Israeli akasema ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana?
Why did he distinguish himself? That's the children of Israel. He said that I and my house, I will serve the Lord.
What kind of special he was?
Ni vitu gani muhimu for him to say that I and my house will serve the Lord?
Yeye aseme ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Alijua siri yake yeye na Mungu wake.
He knew the secrets of between him and his God.
Ndio maana akasema ya kwamba mimi na Mungu, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
That's why he said that I and my house, we will serve the Lord.
Habari inakuja kwako kabla hatujafika pale, wewe na nani utamtumikia Bwana?
The news comes to you. Before we reach there, you and who? You and who will serve the Lord?
Amen.
Amen.
Kipengele cha sita kinasema hivi, kinasisitiza umuhimu wa kuweka uhai urithi.
The sixth section, it says that it enforces the importance of placing a life of inheritance or protection.
Amen.
Amen.
Kipengele cha
The seventh
saba kinasemezea sana tukio la dhambi ya Akani.
point, it says about the outcome of sin of Achan.
Akan, yes, Akan. Good. Put it in English. Akan, yes. You know English. Akan, yes, yes.
Achan.
Kinasemezea sana dhambi ya Akani.
It talks a lot about the sin of Achan.
Yes. Ukipenda kusoma sana habari ya dhambi ya Akani, ukisoma Joshua 7:20, utaona habari za Akani.
If you want to read about the sin of Achan, you read in the book of Joshua chapter 7 verse 20. You will see the story of Achan.
Wakati walibomoa Jeriko,
When they broke the
Majeshi wakaingia ndani ya Jeriko.
They entered in Jericho.
Wakati walipoingia Jeriko, Akani wakati alipoona vitu vizuri,
When they entered in Jericho, Achan, when he saw good thing, when he saw the good thing,
kubali ya kupeleka vile vitu vizuri kwa madhabahu ya Bwana, yeye akachukua ile vitu akavificha ndani ya tenti yake.
instead of taking those things on the altar of the Lord, he took those things and hid them under his tent.
Vikafika kiwango sasa, Mungu sasa lazima waendelee mbele, hawataishia pale.
It reached the time when God, they must move forward. They would not stop there.
Yoshua akaona ya kwamba tumeshakamata Jeriko, na ndio ilikuwa sehemu kali sana kukamata.
Joshua saw that how we have taken over Jericho. And it was a hard place to capture.
Kumbe wakati tutaingia Muai, wakati tutaingia Muai,
So we enter Ai.
Ai, nitatuma jeshi kidogo tu watakamata Ai.
I will send a small army and they'll take Ai.
Akachagua jeshi kidogo akaituma Ai, waende wapigane Ai.
He chose a little soldiers. He sent the armies on Ai to go fight.
Lakini sasa walienda kupigana Ai, wakapigwa, wakarudia, wakarudia kwa Joshua, wakamwambia Joshua, kule tumepigwa na hivi tunarudia tena, hatuwezi kuendelea.
But when they went to fight Ai, they were beaten. And they came back. They came back to Joshua. They said, Joshua, there we have been beaten, but we can come back. We cannot move forward.
Joshua akaona kwamba haviwezekani, akamwendea Mungu, akapiga magoti mbele ya Mungu, akamlilia Mungu, akamwambia Mungu, Baba, tumefanya kosa gani?
Joshua said that it's impossible. He went unto God. He went on his knees. He cried unto God. He said, God, Father, what have we done?
Kwa nini watu wamepigwa?
Why are we beaten? And they've come back to me.
Wamerudilia? Watu wenye wako huko nyuma watasemaje?
The people who are behind, what will they say, Lord?
Bwana, tumeshindwa kufika kule tulikuwa tunaenda.
We have failed to reach where we intended to go.
Mungu akawaambia, katikati yenu kuna mtu ambaye amefanya vitu ambavyo mimi nimekataa.
The Lord told them, among you, there's a person that have done something I rebuked them to not do.
Wakafanya
They did voting.
kura.
They did a vote.
Na kabla wafanye kura, Joshua akaita watoto wa Israeli wote, akawaambia kwamba ni nani mwenye amefanya kosa ambayo Mungu amekataa kufanya?
And before they did a vote, Joshua called all the Israel children. He told them that, whom among you that did a mistake that the Lord refused, you told us to not do.
Hakuna mtu mwenye alionekana, hakuna mtu mwenye amesema.
There's nobody who came in front. Nobody came in front.
Lakini wakati kura ilipopigwa, wakati kabila moja moja ilipofika, ilipopita, wakafikia wakati wa Akani, kura ikamwongekea Akani, ikamwangukia Akani, ikamwangukia Akani.
But when the vote happened, when every tribe came, when every tribe passed, they reached to a time of Achan, and the vote got onto Achan. It fell on Achan.
Akani, Joshua akamuuliza, Akani, umefanya nini?
Achan. Joshua asked him, Achan, what have you done?
Niambie siri yote, nini umefanya ili mimi nikusamehe?
Tell me all the secrets. What have you done so that I can forgive you?
Lakini akasahau kabla waliita watu pale, ndio kulikuwa wakati wa kuomba msamaha.
But he forgot that before they called people, that was a time where he could have asked for forgiveness, that I've stolen.
Nimeiba, Baba unisamehe.
Father, forgive me.
Lakini akafichika siri, akasubiri kwa waite watu ili wafanye kwanza kura, wapige kwanza kura, waone ni nani, ili wamwangukie yeye, kisha akuye aombe msamaha.
But he hid his sin. He waited to call out all people so they can do all the voting, for them to do a vote, to see who, so that the vote can fall on him, so that he can come back and ask for forgiveness.
Ikaonekana ishakuwa nyuma.
It seemed that it was too late.
Wanadamu wengi sana siku hizi wako wanasahau ya kwamba kuomba Mungu msamaha bado ukingali hai ni kitu bora sana, lakini kuomba Mungu msamaha unakuwa ndani ya hospitali, yawezekana ukiwa ndani ya hospitali utakosa hata pasteri watakuwa pale ili utubu mbele yake.
A lot of humans these days, they are forgetting that to ask God for forgiveness while you're still alive, it is something very important. But to ask God for forgiveness while you're at the hospital, it might be possible that you are at the hospital. You might lack a pastor that can be there so that you can confess in front of them.
Utasahau hata mtumishi wa Mungu mwenye atakuwa pale ili utubu mbele yake.
You might forget a servant of God that will be there for you so that you can confess in front of them.
Wakati wa kutubu na wakati wa kumfuata Yesu na kumtumikia Yesu ni huu muda bado tungali mzima.
A time to confess, a time to repent and follow Jesus and to serve God. It is this time while we're still alive. Amen.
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 Ni muda huu, huu ndio muda wako.
It is this time. This is your time.
Muda ni huu.
That time is now.
Hakuna muda bora kuliko huu muda ambao watu nakwambia ukweli wa Biblia hii.
There's not any other good time like this time. That I'm telling you the truth of this Bible.
Kuna wakati hii Biblia hii tutaitafuta hatutaipata.
There's a time when this Bible, you will search for it and you will not find it.
Kuna wakati mutelefoni bata block ma Bible zote itafika, batasema Bible can't be in the phone.
There's a time on your phone, they will block it. All the Bibles. You will reach a time. They'll say that the Bible will no longer be on the phone.
And if you don't have a Bible, they will force you.
Na kama una Biblia, watakuforce.
There is a Bible here.
Watasema kuna Biblia hapa, inabidi uanze kusoma kwa force.
You have to start reading this Bible by force. Want or not, you will read.
Kama unataka wala hutaki, utaisoma.
Muda ni huu.
A time is now.
Time is this.
The time is now.
Muda ni huu ya kumwendea Yesu.
The time is now to come unto Jesus.
Bwana turumie sana.
May the Lord have mercy on us.
Bwana turumie sana.
May the Lord have mercy on us.
Chapter ya 23 na chapter ya 24
Now, chapter 23 to 24,
ilisema sana kwa ajili ya maisha ya watu wa Israeli.
it talks a lot about the life of children of Israel.
Ilisema sana juu ya wakati juu ya maisha ya watu wa Israeli.
It spoke a lot about the life of children of Israel.
Tunafika munani yetu.
We reached to a section.
Kwa nini Mungu Alisema ya kwamba, kwa nini Mungu alisema ya kwamba, kwa nini Joshua alisema ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana?
Why God said that? Why did God say? Why did Joshua say, I and my house will serve the Lord?
Tunaanza kusoma ile Joshua 24 chapitre yake ya kwanza.
We started to read Joshua chapter 24, verse 1.
Inasema nini?
What does he say?
Inasema nini?
What does he say?
Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli
Joshua gathered all the tribes of Israel there in Shechem.
huko Shekemu. Shekemu ilikuwa nafasi ambayo iko katikati ya milima mbili.
Shechem, it was a place that was in between two mountains.
Shekemu ilikuwa nafasi ambayo iko katikati ya milima mbili, ilikuwa ni bonde.
Shechem, it was a place that it was in between two mountains. It was a valley.
Mpaka hivi Shekemu iko, watu wanatokaka wanaenda kuvizia Shekemu.
Until now, Shechem is still there. People go and visit Shechem.
Shekemu ndiyo pale
Shechem, it is a place where
kwenye wakati Mungu alimuita Ibrahimu, wakati alimbariki alikuwa ni Shekemu.
when the Lord called Abraham, when he blessed him, he was in Shechem.
Shekemu ndiyo pale kwenye Yakobo alichimba shimo yake ya maji, akachimba kishimo ya maji, iko pale Shekemu.
Shechem is a place where Jacob, he did a hole of well. He did a well of water. That's why it was in Shechem.
Shekemu ndiyo pale kwenye wakati Yesu anaingia Msamaria, akakutana na yule mwanamke Msamaria wakati alikuwa akiteka maji, akamwambia nipe maji nikunywe.
Shechem, that's a place where when Jesus entered Samaria, he encountered that Samaritan woman while she was on the well. He told her, give me a water so I can drink.
Ilikuwa ni pale Shekemu, na ndio maana pale Shekemu Yesu akamwambia yule mwanamke aseme kutakuya siku waabuduaje kwa kweli hawatamwabudu tena Mungu kwa hii mlima.
It was in Shechem. And that's why there in Shechem, Jesus told that woman that it will be a time those who worship in spirit and truth, they will no longer worship God on this mountain.
Ilikuwa ni katikati ya milima.
It was in between a mountain.
Waabudu wa kweli hawataniabudu tena kwa hii mlima, bali wataniabudu kwa haki na kweli.
Those who worship in spirit and truth, they will no longer go up on the mountain, but they will worship me in spirit and in truth. Amen.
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 Na pale Shekemu ndo kwenye Yoshua aliita watoto wote wa Israeli.
And there in Shechem, that's where Joshua, he called all the children of Israel,
Ukisoma bazee wote wa Israeli ni pale Shekemu ndo aliwaita, akawaita.
all the elders of Israel. Is there in Shechem. That's where he called them. He called them.
Kwa nini aliwaita?
Why did he call them?
Kwa nini Joshua aliita watoto wa Israeli?
Why did Joshua call the children of Israel?
Kwa nini aliwaita?
Why did he call them?
Tulisoma vipengele 7.
We read 7 points of why the book of Joshua was written.
Kwa nini kitabu cha Joshua kiliandikwa? Yoshua
Joshua called them.
aliwaita kuwakumbusha makuu na maajabu ambayo Mungu aliwafanyia kutoka Misri mpaka kufika pale kwenye walikuwa.
He called them to remind them the greatness and the miracle that God did for them from Egypt to there where they were. Amen.
Amen.
Amen. To remind them the greatness and the miracle that God did from Egypt to a point where they were.
Kuwakumbusha makuu na maajabu ambayo Mungu alifanya kutoka Misri mpaka kufika pale. Ilifika muda watoto wa Israeli wakasahau ya kwamba Mungu ndio
It reached a time where the children of Israel, they forgot that it is God who brought them.
aliwafikisha kuwafikisha pale kwenye bako kwa ile siku.
He's the one who brought them where they were that day. They forgot.
Walisahau. Ikabidi Yoshua akaona ya kwamba hawa watu wanasahau kama walifika hapa ni kwa neema tu.
It was a must for Joshua to see that these people, they are forgotten that they came here. It is by the grace only. Amen.
Watu walisahau, wakaanza kuabudu miungu ya wababu zao,
People forgot. They started to worship other gods, the gods of their ancestors.
wakaanza kuabudu miungu ya wababu zao.
They started worshiping idols.
Joshua akaona hawa watu wanasahabu venye Mungu alitutendea.
Joshua saw these people, they have forgotten what the Lord did for them.
Tulipita ndani ya maji, akawakumbusha, mnasahabu wakati Mungu alipasua maji tukaingia mumaji, wakati tulivuka tu maji, watoto wa Israeli wakati watoto wa Misri wakati walikuya, Mungu akafunika maji.
We passed through water. He reminded them, you have forgotten when God divided the Red Sea, we entered through the water, and when we passed the Red Sea, that when the Egyptian came, the Lord covered the water. Have you guys forgotten?
Mnasahabu?
He reminded them.
Akawakumbusha, mnasahabu?
Have you forgotten? You forgot how he broke the Jericho and we entered and we passed?
Mnasahabu jinsi alibomoa Jeriko na tukaingia na tukavuka?
You forgotten how God, he fed us with manna?
Mnasahabu jinsi Mungu alitukulisha mana hatujui linatoka?
We don't know where it was coming from. You forgotten?
Mnasahabu?
He reminded them.
Akawakumbusha, mnasahabu jinsi
You forgotten
Serve the Lord.
Ni muda huu wa kumtumikia Mungu pahali ya kutumikia wababu zetu wenye wa kutumikia wa miungu wa babu zetu.
It's this time to serve God instead of worshiping our ancestors, the idols of our ancestors.
Huu ni muda ambao tungemtumikia Mungu sasa.
This is a time that we should serve God now. Amen.
Hauko tena muda wa kusahau makuu ya Mungu.
There's no time to forget the greatness of God. He told them, and then he told them, choose today which God are you going to serve?
Akawaambia na akawaambia, chagueni leo ni Mungu gani mtakayemtumikia.
He told them now.
Akawaambia sasa, ndio akafika kwa ile verse ya 15, ya 15, akafika sasa pale akawaambia, chagueni leo ni Mungu gani mtakayemtumikia.
That's why he reached to that verse of 15. He reached to that verse. He said, choose today which God are you going to serve?
Habari inakuja kwetu.
The news comes to you.
Ile wakati ilikuwa ni wakati wa watoto wa Israeli, ilikuwa ni wakati wa ile wakati ya zamani.
That time, it was a time for the Israel. It was a time of that time.
Leo haiko Joshua tena, leo ni John anawaambia ya kwamba ni Mungu gani mtakayemtumikia?
Today, there's no Joshua. Today, it is Pastor John telling you that which God are you going to serve?
Ni Mungu ambaye tuliacha?
Is it the God that we left?
Ni Mungu ambaye tulikuwa tunatumikia?
Is it the God that we used to serve?
Wala ni Mungu mwenye anatufikisha mahali hapa?
Or is the God that the one who brought us here? Amen.
Tuchague leo.
Let us choose today.
Joshua akasema, seme chagueni leo ni Mungu gani?
Joshua said, he said, choose today. Which God?
Na mimi nakuletea habari leo.
And I give you this news.
Wewe mwenye uko hapa, wewe mwenye unapata hii neema ya kukua hapa leo, hii neema ya kuikala kwa nchi, wewe unapata hii neema ya kuishi mwa nchi, wewe mwenye unapata hii neema ya kutembeza gari, wewe unapata hii neema ya kupiga simu, wewe unapata hii neema ya kuona bandugu kama
You who are here, you who have found this grace to be here today, this grace to sit on this chair, you have received this grace to live in this country. You received this grace to drive a car. You have the grace to call on your phone. You have the grace to see other brethren.
wewe unapata hii neema ya kukuwa ndio msaada wa familia, wewe unapata hii neema leo.
You receive the grace to become a help of your family. You have the grace today.
Kumbuka ni Mungu gani ambaye utamtumikia?
Remember, which God are you going to serve?
Ni Mungu wa wapi?
Which God?
Ni yule Mungu wa zamani wala ni Mungu ambaye mwenye alikufikisha hapa?
Is it the God back then or the God that brought you here?
Nakuja leo na habari, nakuja kukukumbusha tu ya kwamba decision ni yako, ni Mungu gani leo wewe na nyumba yako.
I come to you with the news. I come to remind you that a decision, it is yours. Which God? Today, you and your house.
Kuna watu wengi leo wanakuja makanisani, wanaacha watoto munyumba, watoto wako wanaangalia katuni.
There's a lot of people today. They come to church. They leave their kids at home. The kids are just watching cartoon.
Uko na forme nini?
They're just watching.
Uko na forme katuni munyumba.
What are you watching?
Ukitoka munyumba unakuja kukanisa, watoto wanawacha munyumba, wako wanaangalia ma TV, wako wanaangalia katuni.
Because if you leave your house, you come into church and you left your children at home. They're just watching TV. They're just watching cartoon.
Ujue ya kwamba uko na forme bakatuni bakesho, hauko na forme ba evangeliste ba kesho, una forme bakatuni ba kesho.
Know that you are building just cartoon in them of tomorrow. You are not building evangelists of tomorrow. You're building people who will be watching cartoon tomorrow.
Unaacha watoto munyumba, watoto wanabakia wanaangalia ma TV.
You leaving your children at home. They're just there. They're watching TV.
Yes, baki
People are fighting in TVs.
baba ya.
They're fighting in the TVs.
Kesho ule mtoto atasema naye, "Daddy, ya."
Tomorrow, that same child, they will say, Daddy, yeah.
Utasema nini?
What would you say?
Ni wewe ndio uliwaforme ku TV.
It's you. You're the one who started it from TV.
Ya, ni wewe.
So how to fight. It is you.
Kesho wewe huyo kuja kanisani wanakubembeleza, kukuja kanisani wanakuita.
Tomorrow, you will come to church. They will beg you to come to church. They're begging you and calling you.
Kesho utaambia mtoto yako twende kanisani, atakwambia baba, kumbuka walikuwa nakupigia simu na wewe ndio unaenda kukanisa.
Tomorrow, you will tell your child, let's go to church. They will say, Father, remember, they were calling you and you went to church.
Utamwambia nini?
What would you tell your child?
Lakini uchaguzi ni wako leo kujua ni Mungu gani ambaye utakayemtumikia.
But choose. The choice is yours to know which God that you will serve. Amen.
Ni leo ndugu, nakuja na habari hii ya kukumbukia kwamba ni leo juu kesho ujue wale watoto wadogo utawaambia nini?
It's today. Brethren, I came with the news to remind you that it's today. Because tomorrow, to know that those little children, what would you tell them? You won't tell them what you did not do.
Hautawaambia vyenye ulikuwa unafanya, hautawaambia nilikuwa na kanisani.
You will not tell them that to go to church.
Kesho bakianza banapika hii jina abasemaki Amerika hii ya ba lady na ba hii jina ya banamuke na banaume, usiseme hii jina ya banamuke, mwanaume anakuwa mwanamke, mwanaume anakuwa mwanaume.
Tomorrow, they'll start saying this name. They don't say it in America.
Hii mtoto yako kesho akikuwa vile utamwambia
Amen.
Utamwambia akigeuka. Amen.
Amen.
Yeah. Akigeuka na kuwa ni mwanaume anakuwa mwanamke, kesho utamwambia nini? Papa kwa kutuambia ndio tunajua. Atakwambia hatuvijui.
They'll tell you they don't know.
Hatuko tunavijua.
They don't know.
Utasema nini?
What would you tell your child?
Mafundisho ni hapa sasa.
The teaching, it is now.
Kufundisha watoto yako ya kwamba kwenda kanisani ni kitu bora ya maisha yako ambayo itakusaidia kesho.
To teach your children that to go to church is something important of your life that will help you tomorrow.
Wende kanisani, wende kwa Sunday school, wende ufuate Biblia, soma Biblia,
Go to church, go to Sunday school, go and read Bible, read your
Utainua taifa kubwa.
That's how you will lift a great church. Amen.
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 Muda ni huu.
The time is now.
Tutrain watoto yetu.
Let us train our children.
Tutrain watoto yetu.
Let us train our children.
Tusifike na sisi muda tutauliziwa ya kwamba sasa wewe kwa nini unabakia?
Let us not reach a point where a time that we will be asked that now you, why did you stay behind?
Wenzako walishaenda.
Others have left.
Sasa wewe leo chagua.
Now you choose today.
Muda hiyo itafika.
The time that will come, a time will come that will tell us others have left.
Muda itafika. Watakwambia wenzako walishaenda. Wewe bado kingali hapa.
You're still here.
Unasubiria nini?
Who are you waiting for? What are you waiting for?
Unasubiria nini? Watakupatia, kama ni makashe utaipata, lakini muda ni huu.
They will give you whatever they will give you. If it's cash, you find it. But the time is now.
Tumikie Mungu wako.
Serve your God while you're still alive.
Bado kingali hai. Bado kingali hai.
While you're still alive.
Tumikie Mungu wako.
Serve your God.
Kumbuka kwenda kanisani.
Remember to go to church while you're still alive.
Bado kingali hai. Kumbuka kuomba.
Remember to pray while you're still alive.
Bado kingali hai. Bado kingali hapa.
While you're still alive.
Kumbuka kanisa, bado kanisa kingali hapa.
Remember church while the church is still here.
Kuna siku moja tutakuja angalia watu wote washakaenda.
There's one day where you will come to see everyone have already raptured.
Hakuna tena mtu mkanisa.
There's nobody in the church.
Unaanza tafuta pasteri, unaanza tafuta wewe missionary, where is the evangelist?
You start searching for pastor. You start searching for missionary. You start searching for elders.
Oh, where is it? They are gone already.
Oh, where is it? They have already left.
Utakuwa wapi ndugu?
Where would you go, brethren?
Muda wako ni huu.
Your time is now.
Mambo ya dunia itakwisha, itaisha, itapita.
The things of the world, it will end. It will end. It's temporary.
Mambo ya dunia itapita na mambo yake.
The things of the world, it will pass with things. But us, we are not people of this world.
Sisi hatuko watu wa hapa chini ya jua. We are the citizen of heaven.
We are citizens of heaven. Amen.
Hatuko hapa.
We are not of this earth.
We are the citizen of heaven.
We are citizens of heaven.
Ndo kwetu.
That's where we belong.
Ndo maana tumikia mbingu leo.
That's why serve the heaven today.
Tumikia mbingu leo.
Serve the heaven today.
Yo.
Amen.
Amen. Hey, things of God is so, so good. Mambo ya Mungu ni ya mzuri.
The things of God are so good.
Ukiingia mambo ya Mungu wewe ni utamu.
If you enter into the things of God, it's so good.
Wewe ni utamu ndugu.
It is so good, brethren.
Ni utamu mambo ya Mungu.
It is so good.
Mambo ya Mungu iko utamu.
The things of God are so good.
Iko utamu ukiniuliza.
It is so good.
Ukiniuliza nitakwambia mambo ya Mungu kama Joshua aliona vile akaita bandugu yake, aliona utamu wenye kuko mu Yesu, aliona utamu wenye kuko mu Mungu, akasema hapa watu wanaenda wapi?
If you ask me, I'll tell you. The things of God. Just like how Joshua, he saw that. He called his brethren. He saw the goodness that is in Jesus. Amen. He saw the goodness that is in God. He said that these people, they don't understand. He called them.
Akawaita ili awaambie ni Mungu gani mnatumikia?
He saw he could tell them, what God are you serving?
Mungu wa babu zenu wala ni Mungu mwenye ametutoa Misri?
Is it the God of your fathers? Or is it the God that brought us out of Egypt?
Ndugu, nawaambia ni Mungu gani unatumikia?
That's what he's telling you. Which God are you worshiping?
Ni Mungu gani baba, ndugu, kaka, ni Mungu gani?
Which God are you serving? Which God are you serving?
Leo habari inakuja kwamba nikukumbushe Mungu gani ambao amtumikia?
Today, the news comes to you to remind you, which God are you serving?
Mungu gani?
Which God?
Mungu gani?
Which God?
Yo, mambo ya Mungu ya mzuri sana.
The things of God are so good.
Kwa mtamu.
It is so good.
Ukimjua, ukimtestea Yesu, umuonje Yesu, uone utamu jinsi iko.
If you know him and test Jesus, just test Jesus to see how good it is.
Yo, utakuwa unaona jinsi maisha yanabadilika kila siku.
You will see how your life will change every day, every single day, every single day, every single day.
Kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Tunafika mwisho.
We've reached the end.
Tunafika mwisho.
We've reached the end.
Tunafika mwisho.
Amen.
Naita tu wenye wanahitaji, wanapenda ya kwamba leo wanakamata decision, wanachagua ya kwamba mimi na nyumba yangu, mimi na mama yangu, mimi na baba yangu, mimi na watoto yangu, hata watoto wako mtumbo, ni lazima kuwataja sasa.
I'll call anyone that said today that's taken the decision to say that I and my house, I and my mother, I and my father, I and my children, even those who are still in the womb, that you must announce them now.
Ni lazima kuwataja kwamba mimi na watoto yangu benye siazala nitamtumikia Bwana.
You must announce them and say that I and my children, those that I have not given birth to, they will serve the Lord.
Ni muda.
It's this time.
Haijali sema yazala, lakini uanze kusema ya kwamba mimi na watoto yangu benye bako mtumbo nitamtumikia Bwana.
It doesn't matter if you have not given birth. But start speaking that I and my children that are in my womb, we will serve the Lord.
Ninakuita kama uko hapa, njoo tuombe pamoja.
I'm calling you. If you're here, come in front so we can pray together.
Sitakawia kuita watu.
I will not delay to call people.
Sitakawia.
I will not delay.
Sitakawia. Sitakawia.
Amen.
Hii message nawaletea leo nilipewa hata nikashindwa hata kuwaexplique.
This message that I bring to you today, I was given until I failed to explain.
Kila siku nikipata message napenda kwanza nianze niwaambie nyumba yangu, mke wangu, watoto yangu, nawaambia habari ni hii, habari ni hii ambayo Mungu amenipatia.
Because every single day, when I receive a message, I like to tell you guys my ministry, my wife, my children, this, the news is that, the news is this that God gave me. Are you here?
Unasikia? Niko hivi.
It's like this.
Lakini hii nikasema kwamba sitaisema, acha nilete watoto ya Mungu tuichangie pamoja.
But this one, I said, I will not say it. Let me bring it to the children of God so we can share it together.
Tuchague leo ni nani tutamtumikia.
Let us choose today. Whom are we going to serve?
Kama ni sie wote, tusimame wote tuombe tu Mungu.
If it's all of us, let us all stand up.
Tusimame tuombe tu Mungu. Kama ni sie tusimame tuombe tu Mungu.
Let us stand up and pray.
Tunasema sitakuwa sitaka.
I will not delay.
Sitaka.
Nataka Nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue, nataka nikufahamu Bwana. Nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Yesu. Nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue, nataka Yesu nafsi yangu ya tamani, nataka ima nataka Yesu nafsi yangu nataka ima nataka Yesu nafsi yangu nataka, oh nataka, I want to know you, nafsi yangu nataka.
Amen.
Amen.
Tutaomba sie wote ya kwamba Baba, kwanza leo tutakutumikia Bwana.
We're going to pray all together. Father, today we want to serve you.
Umwambie tu Mungu ya kwamba kwanza leo Baba, Baba nitakutumikia wewe.
Tell God that from today, Lord, Father, I will serve you.
Baba nitakutumikia yote ambayo nimetenda Bwana, naomba unihurumie Bwana.
Father, I will serve you. Everything that I've done, Lord, I want you to forgive me.
Twende kumaombi, fungula kinywa chako tuombe pamoja, tuombe pamoja.
Let us all pray. Let us all pray together.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, Baba nakuja tena mbele zako Baba.
Father, in the name of Jesus Christ, Lord, I come before you.
Baba, Baba, mahubiri ya leo Baba ilikuwa ni yangu Bwana.
I thank you because you are my God.
Mahubiri ya leo ilikuwa ni kwa ajili yangu Mfalme, mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu, mimi na kanisa nzima.
I thank you because you are my Lord. For apart from you, I have no one. For beside you, I have no one.
Tumekuja kwako Baba, tunasema tutakutumikia Baba, tutakutumikia Jehova, tunakuja ili tukutumikie Yesu.
Father, I desire to know you. I desire to serve you. I desire to live for you. Father, I and my house will serve you.
Baba, tumekuja ili tukutumikie Mungu wangu Baba, tumekuja ili tukutumikie Jehova, tumekuja tukutumikie Baba, tukutumikie Mfalme, tukutumikie Baba.
Father, I and my education will serve you. Father, I and my life will serve you. God, I pray that you will continue to enable me. I pray that you will continue to help me. That all the days of my life, I will dwell in your house.
Baba, tunaomba tukutumikie Jehova, tunaomba tukutumikie Shaddai, tunaomba tukutumikie Baba.
I will dwell in your temple. I will dwell under your feet.
Baba, tunaomba tukutumikie Baba.
Father, continue to help me.
Baba, tusikilize Bwana, utusikilize, tunalia Baba, tunashuka chini Yesu, tunashuka chini Baba, Baba, tunashuka chini Baba, tusikilize Mfalme, tusikilize Baba, tunashuka Mfalme, tunashuka Baba, e Bwana, tunashuka Elohim, tunashuka Shaddai Baba, tukutumikie Bwana, Baba, tukutumikie, tukutumikie Jehova.
Father, continue to enable me. Continue to hold my hand. Continue to strengthen me, oh God. Continue to guide my path. For I can't on my own, Lord. For I can't without your spirit. For I can't without your presence. Jesus, I want to know you. Jesus, I want to know you more. I want to know you more. More than I know myself. More than I know my life. Lord, I want to know you. May I continue to serve you.
Baba, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Baba, sifa na heshima tukurudie kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, tukiomba haya, amen.
May I continue to live for you. Thank you, Jesus. I thank you for your faithfulness. I thank you for your mercy. In the name of Jesus Christ. Amen.
Tunaweza kaa chini.
Amen. You may be seated.
Ndio ilikuwa ya leo hiyo.
That's the message of today.
Wenye wamesikia wamesikia, ninaamini ya kwamba sisi wote tumesikia.
Whoever have heard, you've heard. I believe that we all heard the message.
Amen.
Amen.
Ya tunafika ku matoleo.
We've come to offering section.
Tunafika ku matoleo.
It's time to offer.
Tunafika ku matoleo.
It's time for offering.
Matoleo.
Yetu ni kukumbusha watu juu ya Biblia.
Is remind people about the Bible.
Bale wenyewe waliandikisha Biblia
Those who are looking for Bibles,
batatuona,
you will see us.
msikose kununua mabiblia.
You will see us after service.
Tunawasihi mununue mabiblia.
We ask you guys to buy Bibles.
Ni kitu cha mzuri sana kukuwa na Biblia.
It is something really good to have a Bible.
Tangazo ya pili ni kusema ya kwamba kila siku ya posho tunakuwaka na maombi.
The second announcement is that every Saturday we have a prayer.
Kila siku ya posho we have a fast and prayer.
Every Saturday we have a fasting and prayer.
Kila siku ya posho fast and prayer.
Every Saturday we have fasting and prayer.
Tunaombea kanisa, tunaombea dunia, tunaombea vitu vya mingi sana.
We pray for the church. We pray for the world. We pray for a lot of things.
Karibu sana kumaombi, tuombe pamoja.
Welcome to prayer. Let us pray together.
Tangazo ingine
Another announcement. We'll tell you
tutabambia tariki yenye tutakuwa humu ndani sasa, tutaenda mule ndani, itakuwa tariki 8, lakini nitakuwa natangaza kila siku.
guys the date that we're going inside. But I'll be announcing every single day.
Ile siku ikianguka siku ya Mungu, ikianguka siku ya Mungu ile siku nitasii kanisa nzima twende kusapoti watoto hao.
Once it's on Sunday, once it hits Sunday that day, I will ask the whole church, let us go support these children.
Bataiba mu watu wakubwa sana, ba docteur, ba missionnaire, ba pastor.
They will sing among big people, doctors, missionaries, different pastors.
Haiko easy kwa watoto wadogo sawa vile hao.
It is not something easy. Little children like that.
Ile siku tutapiga magoti kuomba kuita mbingu, mbingu itafunguka ile siku.
That they will go on their knees to pray and call on heaven, heaven to be open that day.
Mbingu ile siku itafunguka.
The heaven to be open.
Tutaita mbingu juu ya watoto ile siku, basi baone hivyo, baone ndio mbingu inabangukia.
We'll call heaven for these children, so that that day they will not see them, but to see heaven, heaven among them.
Amen.
Amen.
Yeah. Ile siku tutakuwa sie bote Mungu.
That day we'll all be in there.
Tutakubali hatutaingiaka hapa ile siku.
We'll accept to not come here today.
Umwe sie bote twende tusapoti hawa watoto.
It's better for all of us to go there and support these children.
Tutasapoti hawa watoto ile siku.
We'll support them that day.
Amen.
Amen.
Yeah. Ile siku ikifika tutafanya hivi.
When that day arrives, we'll do that.
Na bakaniambia tena jana mu repetition, nilikuwa mu repetition jana, watoto bakaniambia hivi, asema utuambile ba mama na ba papa ya kwamba sie tuko watoto hatutumikaki, kumbe tungependa ile siku na sie tupendeze, tupendeze.
And they also told me, yesterday during practice, I was in practice yesterday, they told me that tell our mothers and fathers that we're children, we don't work. We love that day. For us also look good. We want also to look good.
Aseme batusapoti hata na ka 33 dolari ama ka 35 tununue hata manguo mzuri mzuri.
That to support us, even with a dollar to buy good clothing.
Asona ni bafie banapenda kupendeza, ni kweli, lazima wapendeze.
You see, they're beautiful ladies.
Lazima wapendeze.
They must look beautiful.
Ya, na mimi napenda watoto wapendeze pia.
And I love kids to look beautiful.
Ya, balilomba hivyo ya kwamba ule mwenye atapata na 30.
So they ask, whoever will have,
Bo kama kunipatia mie, patia conducteur kule nyuma.
if you don't give it to me, give it to the choir director.
Kama kupatia conducteur, upatie wale ba ushers.
You give it to the choir director, or give the ushers
Yes, juu ya kusapoti hii kazi.
so they can support this ministry.
Na ile siku ya le 31 31st tuisha kuwa na tutakuwa na overnight prayer.
And that day of 31st, we'll have an overnight prayer.
Overnight prayer.
We'll have an overnight prayer on 31st.
Ile le 31st tutatia mwaka mzima mikono ya Mungu.
We'll put the whole year to the hand of God.
Tutakamata ile mwaka tunaitia mikono ya Mungu.
We'll take that year and place it on the hand of God for God to protect us, for God to protect us and to hinder us from all temptation.
Mungu atuprotege, Mungu atulinde na atuepushe na majaribu. Na ile mwaka tutaombea makanisa yote ya Umarekani.
And that year, pray for all the churches.
Tutaombea Marekani kanisa zote.
We pray for all the churches in America.
Mungu alete revival mu makanisa zote za Umarekani.
God to bring revival all the church of America.
Ile siku ya 31 tutaiombea.
That day of 31st.
Amena.
Amen.
Twende kusimama.
Let us stand up.
Tunafunga ibada.
We're going to close the service.
Tunasema tusisahau kupanga tu mameza, kusaidia watoto mameza.
Let us continue to help the kids with the They're also students.
Na wale wanafunzi ba Kiingereza.
The teachers, the students that learn English, they don't leave.
Musiende, mubakie musome Kiingereza. Kiingereza ni lugha yenye banatupatia free without any charge, free of charge.
English, that is something for free. It's just for free to learn it.
Ya Kiingereza ni kia bure wanatupatia.
English is for free that they gave us.
Mubakie hapa musome Kiingereza, musiende mbio mbio.
Don't leave.
Amen.
Amen.
Tunamwacha
We're going to allow the
mtumishi Jerry atafunga ibada, na kabla hajafunga ibada, I'm going to pray first for the offering.
servant of God, Jerry. He will close the service. And before he closes the service, I'll pray for the offering first.
Before he closes the service, I'm going to pray for the offering.
Baba, tunaenda kutia sadaka mikononi mwako. Jehova, wewe ni Mungu ambaye uko Mungu ambaye unajibu mahitaji ya wanadamu. Na wote wenyewe walitoa Bwana, unajua mahitaji zao. Na bali wenye hawakutoa unajua mahitaji zao. Benye bako na mashopo Baba, na bariki zile shopo zao katika jina la Yesu Kristo. Benye bako naenda kwa makazi Baba, na bariki zile gari ambazo zinaenda kwa kazi zinarudia katika jina la Yesu Kristo. Benye banakala kunyumba, ebu nabo Bwana uwakumbuke, wapatie nabo makazi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza mifuko yabo amani na usalama ndani ya mifuko yabo. Acha mifuko yabo ijae neema na mibaraka katika jina la Yesu Kristo. Na hii sadaka Baba ambayo imetolewa leo, Baba, kwa kazi itafanya hii sadaka Baba, acha iwe kazi ni kazi yako Bwana. Acha ile kazi Baba ikurudishe utukufu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tukiomba haya. Amen.
Amen. Mwenyezi Mungu, tunakuomba leo kwa sababu tumelisikia neno lako na tunatoa shukrani kwa sababu mchungaji ametufundisha na amehubiri neno la Mungu, amesema kweli ya kwamba tunahitaji kuchagua Bwana Yesu Kristo Mungu wetu, na hatutatumikia miungu ya ulimwengu huu. Tutaziacha, tutaiacha miungu yote ya ulimwengu huu. Bwana, tumechagua, tumekata shauri, utusaidie kila siku kuchagua vema badala ya ubaya, badala ya mambo ya ulimwengu huu, mambo yote, kwa sababu mambo yote ya ulimwengu huu yatapita, yatapita. Na Bwana Yesu Kristo, wewe utakuja tena kuwa mfalme. Wewe ni tayari, wewe ni mfalme wa wafalme wote, lakini siku moja tutakuona uso kwa uso, tutasimama mbele yako, na tunataka kusikia maneno kusema ya kwamba tumechagua vizuri, kwa sababu tumeamua tutakufuata na mioyo yetu yote. Mbariki kila mtu Bwana, akina baba na mama na wazee pamoja na vijana hawa wote Bwana, ambao wamefika hapa kukuabudu katika roho na kweli, pamoja na watoto, kila mtoto. Bwana, tutakufuata leo na kesho na milele. Tutaomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Amani na mibaraka iambatane nasi kwa jina la Yesu. Amen.
In African style.
Yes.
Because it's been a long time.
Yes, it's been a long time.
I don't see you. Eh?
Safari ndefu sana.
Safari ndefu sana. Every day, traveling.
Every day you are up and down.
Every day.
Yes, God is good.
All the time.
God is good all the time.
Eh.
Yes, we went to Washington, D.C., and then last week we went to our children in North, our child in North Minnesota.
Oh. Oh.
By Duluth.
Okay.
Oh, just enjoying.
You up and down.
You see now?
Our mother is traveling.
Mama Annalise
Is very nice driver.
The voice. Only the voice. We are already gone. We are already gone.
A strong driver.
Where I will find this?
How we can drive here to Washington, D.C., here to Minnesota, here to California.
Me, I'm just speeding, just a small highway, I escape.
No, I can't believe it if you can drive more than 10 miles.
Hey,
Hello, brother Daniel. Bless you.
great to see you.
Yeah. I don't know. Dennis left. I don't think his. I don't think that the speaker was working. Must have been battery or something.
I had to take it out, and it's still
I thought about going up and telling him to leave this alone. And
I need to tell him to push away.
No, you are strong. No, I can't believe it. You are very strong.
This is giving feedback.
You know, when I was driving for 30 miles or 35 miles, I was feeling like
Hey, John, good to see you.
but you feel like your leg
Hello, David.
you feel like
Bless you. Good to see you. And
Baba, jambo baba. Jambo baba, mzuri jambo baba, jambo. Nakumisi. Nakumisi sana. Niko nakumisi sana mvizio. Niko nakumisi sana mvizio.
Yeah.
I was wondering if I could grab a table or if I could just grab this one. Would that be okay?
Yep.
Yeah? Okay.
Yep.
Wait, I feel like I'm standing in the way.
Don't get picked up and get a speeding ticket. Hey, that little girl of yours is growing.
Oh, it's growing. You see? Yeah, I always make it to myself.
What I did last pray for Mama. Mommy, she got shut in her left side.
I have no idea why.
There's